Huwezi kuwa tajiri kama kila siku unasimamiwa.
You cannot be wealthy if every you're being.
Lazima uprove.
You must prove.
Haleluya. Lazima, hii naongea kwenye wote, sema amen. Lazima uhakikishe unafanya kitu, hata kama wewe ni mfanyakazi, bosi wako hana muda wa kukusimamia, yaani hahitaji kukusimamia.
You must make sure that you're doing something, even if you're a worker, that your boss has got no over you. He does not need to stand over you.
Unanielewa?
You understand me?
Yaani unafanya kitu kwenye kiwango ambacho hata bosi wako akiwepo analala.
Do something at a level that even if your boss is there, you'll be asleep.
Huwezi kuwa mtu mdogo hata siku moja.
You will not be someone small.
Unaelewa tunasema?
What I'm saying, that
Ukijua hilo, huwezi kuwa mtu mdogo hata siku moja.
you will not be small anymore.
Yaani nafika sehemu za kukurekebisha ni ndogo sana.
You reach a time when small things
Mungu atakupa vitu vyako.
God will give you your things.
Mungu atakufungulia milango yako.
God will open your doors.
Kama huwezi kutumia milango ya watu wengine, Mungu atakupeje mlango wako?
If you cannot to use the doors of others, how will God give you your own doors?
Sema amen.
Say amen.
Ninataka hii mnielewe. Wangapi wanataka kufanikiwa? Kuanzia dakika hii, uwe mama kwenye nyumba. Mimi napenda vitu vinyoke hivi. Sema amen.
I want things to be straight
Ili mambo yaende sawa sawa.
so things go okay.
Sasa haya ni somo hili.
Now this is a lesson for you and who is listening.
Ni somo kwako wewe na unayenisikiliza. Afrika, kwa nini watu wengi ni wanashindwa kufanya mambo makubwa?
In Africa, why are many people are unable to do big things?
Sio kwa sababu hawana mambo makubwa, wana vitu vikubwa ndani yao, ila
Because they don't have big things. They have very big things inside them. But
kuna uzembe mwingi sana ambao ni lazima tuue kwa jina la Yesu Kristo.
they have a laziness in them. That we must kill that laziness in the name of Jesus.
Haleluya. Yaani ukipewa kufanya kitu, nataka aliyekupa ufanye, hana muda, hahitaji kukusimamia.
When you're given something to do, I want the person who gave you to do does not need to supervise you.
Na akifika, kama kuna mahali pa kurekebisha, hata yeye anajua hapa ilitakiwa lazima mimi nielekeze.
And when he comes, there is a place to correct you. Even he will know that this place, I needed to be here to instruct.
Haleluya. Huwezi kutumia milango ya watu wengine ambao unaiona Mungu hawezi kukupa milango yako.
You cannot use the doors of others if you see that God will not give you your gates.
Sema amen.
Say amen.
Huwezi kufungua milango ya watu wengine ambao Mungu ameiweka wazi kupita
You cannot open the doors of others that God has put open to pass,
na kuitumia.
and to use.
Mungu ameiweka mbele yako ya watu wengine ambao wako juu yako.
God has put them before you of other people who they are above you.
Sema amen.
Say amen.
Hello. Hello. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema tena.
Jesus, help me.
Hallelujah. Panda. Panda. Mnanifuata nyuma, usiende mbele. Okay. Ninawaambia waende ninakokwenda. Wao hawajui njia.
I'm telling them to come where I am going.
Hawana kitu.
They don't know the way. They don't have anything.
Wanatakiwa kufanya ili kufanikisha kile nilicho nacho, ili nao kupitia hicho Mungu awafanikishe.
They're supposed to do so they can succeed what I have. So that what I succeed, succeed.
Sema amen. Wanatakiwa kunifuata.
They're supposed to
Nifuateni. Aha. Aha. Sasa katika hao wanaonifuata kuna watu hata kupita ninapopita wanashindwa.
Now, those who are following me, the others, even passing how I'm passing, they are unable.
Hawawezi kupita njia yao.
They cannot pass my way.
Kama kupita ninapopita wanashindwa.
If I'm passing the way I'm passing,
Lazima wajitahidi, wasinifanye mimi nianze kuja kurekebisha kwamba hapa mtaanguka.
they must make come and start correcting that here you they have seen I have passed.
Wameshaona ninapita.
And
Sema amen, nifuateni. Haya. Haya, haya. Wasinifanye nianze kuja kuwainua miguu,
they should not do that I come and start correcting them.
kuwaelekeza mara kwa mara, wananirudisha nyuma.
Instructing them. They are taking me back.
Natakiwa niende fika mbali, wananirudisha nyuma masaa mawili.
I'm supposed to go far. And they take me 2 hours.
Ndio maana ukikaa na watu wazembe,
So
bora ubaki na mtu mmoja
you better stay with someone who has got effort than 10 lazy people.
mwenye bidii kuliko wazembe 10. Sema amen.
Say amen.
Kila siku utapiga mark time, kurekebisha, kurekebisha, kusahihisha.
Every day we mark time. Correcting. Correcting. Correcting.
Sema amen.
Say amen.
Nataka watu ambao wanasema mimi nitafanya mambo kuu kupitia yule aliye mbele yangu, nitayafanya.
I want people who, they say me, I will do great things. By you, the person you are, I will do them.
Kama kiongozi wangu amenipa kuyafanya, nitayafanya.
If my leader has given me to do them, then I will do it.
Kama niko kazini, nitayafanya.
If I'm at work, I will do it.
Sina muda wa kupoteza.
I don't have a time to lose.
Unajua mwingine, sio la kwangu hili.
Now someone said, this is not mine.
Kwa kazi mwisho wa yote sio yangu, hata ikiharibika sina hasara.
This work, at the end of it all, is not mine. Even if it gets spoiled, I don't have a loss.
Una hasara.
You have a loss.
Ikiharibika una hasara.
It gets spoiled, you have a loss.
Hata serikalini kama mnafanya kazi, ukivuruga, ukiharibu, pakiingia hasara, usizani wewe huna hasara.
Even in the government, if you're working, if you make a mistake, if you spoil, when it comes the loss, don't think you don't have, you have a loss that you do not see.
Una hasara ambayo huioni. Sababu kuna mahali ungefaulu hapo, ungefaulu hapo, ungepelekwa mahali pengine.
Because there's a place you have done, you'd have succeeded there, you've been taken somewhere else.
Sio tu kwa sababu bosi wako angekupeleka.
Not because the boss will take you.
Katika ulimwengu wa roho kuna kanuni zinafanya kazi.
Spiritual thing, there's some principles working.
Sema amen.
Say amen.
Kuna hasara uzioni, lakini umekula hasara sana bila kujua.
There's a loss that you don't see. A big loss without knowing.
Hello?
Hello.
Hello? Hello? Nataka watu ambao wanasema hata nikipewa kufanya kitu, sihitaji bosi wangu arudi kukikosoa, nataka akikute kiko correct.
I want people who are saying, even if I'm given something to do, I don't need my boss to come and correct me. I want him to find it correctly done.
Na wewe maisha yako yatakuwa correct.
And you, your life will be correct.
Sema amen.
Say amen.
Ni maandiko yanasema uwe aliye mwaminifu kwenye mali ya mtu mwingine, Mungu atakupatia kwako.
And the scriptures say, he who is faithful to the things of others, God will give you yours.
Sema amen.
Say amen.
Chini ya neema hii sitataka wazembe hata kazini kwako, maana tumeamua kufanya kazi ya Mungu, lakini pia tumeamua kuwafanya watu wawe baraka kila mtaa.
Under this grace, I do not want lazy people in your office, because we have decided to do the work of God, but we have also decided to make people to be blessings to others.
Kama dunia itajifunza kwako.
If it is a world to learn from you.
Watu hawajui kama katika wokovu kuna utajiri.
People do not know that in salvation there is wealth.
Wanafikiri ukiokoka ni mateso.
They think when you are saved, you suffer.
Ni kwa sababu wao wenyewe ni wazembe
It is because they themselves are lazy.
na wanatumia jina la Bwana kwenye uzembe.
And they use the name of the Lord in laziness.
Haleluya. Hello. Shike mwangalie jako, mwambie ole wako uwe mvivu.
Look at your neighbor and say, dare you be lazy?
Mwambie ole wako uwe mvivu.
Say, dare you be lazy?
Mwambie lazima uchape kazi.
You must be hardworking.
Haya, mmefaulu kupita eh?
You have succeeded to pass, and now you pass your own way and go back to your place.
Na nyie sasa piteni njia yenu hiyo hapo. Na mshuke mwende. Wakifaulu kwangu na hiyo nikiwapa watafaulu.
And when they've succeeded in mine, and in theirs they'll also succeed.
Ya kwao pia watafaulu. Sema amen. Usipofaulu chini ya mtu aliyekuweka,
If you do not succeed under a person who has put you, forget you will not succeed yourself.
sahau kufaulu kwako.